Wakiwa kwenye maandalizi ya mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika, wawakilishi wa Tanzania Yanga wameweka wazi kuwa mpango wa kuwavuruga Waarabu upo pale pale kama walivyowatibulia hesabu CR Belouizdad Waarabu wa Algeria. Yanga inayonolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi imetinga hatua ya robo fainali Ligi ya Mabingwa Afrika ikiwa na mchezo mmoja mkononi dhidi ya Al Ahly unaotarajiwa kuchezwa Machi mosi. Kwenye mchezo uliochezwa Jumamosi Februari 24 uwanja wa Mkapa, ilikuwa ni Pacome Day kitaalam zaidi, huku Pacome akionyesha utaalamu wake kwa kuendeleza ubabe kwa Waarabu kuwa kiungo aliyeichezesha timu kwa umakini na kutoa pasi zenye uhakika kwa walengwa. Inatajwa kuwa Waarabu wa CR Belouizdad walikuwa wanatambua kwamba Pacome ni mchezaji mzuri na utambulisho wake ni blichi kichwani. Kuongezeka kwa idadi ya wachezaji waliopaka blichi kichwani kuliwaponza. Miongoni mwa wachezaji waliopaka blichi Yanga ni Djigui Diarra ambaye ni kipa, Aziz Ki kiungo na Okra Magic kiungo mshambuliaji, huku Mwamba Guede yeye alipaka blichi kwenye nywele zake za kidevu. Ali Kamwe, ofisa habari wa Yanga, amesema kuwa mpango kazi ni kuendelea kuwavuruga wapinzani wao Al Ahly kwa kuwa wachezaji wao bado hawajaondoa bleach. Mimi nilizimia kutokana na furaha na bleach yangu sijaitoa, ninakwenda nayo Misri wavuruga zaidi Waarabu, na hata wachezaji pia hawajatoa bleach, hivyo kasi bado ipo pale pale. Hatuendi Misri kushangaa Pyramids, bali tunakwenda kufanya kazi. Kwenye kundi D, Yanga ina pointi 8 ikiwa nafasi ya pili, Al Ahly pointi 9 nafasi ya kwanza. Mshindi wa mchezo wa Machi mosi anaongeza nafasi ya kuwa namba 1 kwenye kundi mazima.